Ana mwili wa kibinadamu lakini ni Mungu. Akafika pale kwenye mto wa Yordani, watu wanabatizwa. Yohana ana macho ya rohoni, anamtazama hivi, akitazama wengine wote waliobatizwa pale. Mbona ni namba nyingine hii? Mbona ni mtu mwingine huyu? Mbona namuona Mungu? Mbona huyu ana mamlaka zaidi? Yesu akamfuata pale pale, akamwambia nahitaji kubatizwa na wewe. Yohana akasema hapana, sitaweza kukubatiza. Yesu akamwambia imetupasa kuitimiza haki yote, kubali sasa. Yohana akakubali, akambatiza Yesu. Alipombatiza, wengine wote waliobatizwa kuna mambo hayakutokea, lakini Yesu yakatokea. Jambo la kwanza, alipomaliza kumbatiza, wakati Yesu anatoka kwenye maji, mbingu zikafunguka. Mbingu zikafunguka. Nani aliyezifungua mbingu? Ni Roho Mtakatifu. Ni Roho Mtakatifu, kwamba ni ishara ya kwamba neema ya kupokea uponyaji, kusamehewa dhambi kwa wahitaji imerejea. Mbingu zikafunguka. Mwanadamu anapobatizwa kwa Roho Mtakatifu na kwa moto, mbingu zake zilizokuwa zimefungwa zinafunguka. Ile connection kati yake na mbingu inaanza kutenda kazi. Haleluya! Makofi mengi kwa Roho Mtakatifu. Hey. Mbingu zilipofunguka, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Biblia imetaja Roho wa Mungu. Roho Mtakatifu ana majina mengi sana. Roho Mtakatifu akasafiri kutoka mbinguni kwenda kwa Yesu Kristo. Alipofika pale akiwa na umbo la hua, yaani njiwa, akatua kwenye bega la Yesu Kristo. Alipotua hapo, Biblia inasema wakasikia sauti ya, sio sauti ya binadamu, sio sauti ya Yohana Mbatizaji, hapana, ni sauti ya Roho Mtakatifu. Wakasikia sauti inamtambulisha jinsi yeye alivyo. Roho Mtakatifu akasema, huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Nisikilize leo, yupo Roho Mtakatifu. Tunapompata yeye mwenyewe anaitambulisha huduma, yeye mwenyewe anatambulisha wokovu wako, yeye mwenyewe anaitambulisha imani yako. Haleluya! Makofi mengi kwa Roho Mtakatifu. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Watu wote wakanyamaza kimya. Hey, baada ya hapo nisikilize, Yohana Mbatizaji alikuwa na mto wa Yordani, alikuwa anawabatiza kwenye maji. Ubatizo wa kwenye maji maana yake ni kuungamanishwa na mauti ya Yesu Kristo, yaani kufa katika utu ule wa kale, unafufuka katika utu upya. Maana yake kubatizwa kwa maji mengi ni maandalizi, ni maandalizi. Ule ubatizo unaondoa kando kando zote. Ukiwa ulibatizwa kwa maji bado unalipuka pepo, huo sio ubatizo. Nakwambia lazima ubadilishwe leo. Haleluya! Makofi mengi kwa Bwana aliye hai. Yohana alikuwa anawabatiza kwenye mto wa Yordani. Sasa Yesu hana mto wa Yordani, hana mto wa Yordani. Yeye ana kisima cha moto, ana kisima cha moto. Ndio maana Yohana anasema yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto, na kwa moto. Yesu ana kisima cha moto. Kila anayeamini anapokubali, Yesu anamkamata, anamwingiza kwenye kisima kile cha moto. Akiingizwa, miguu yote inabadilika inakuwa moto, mavazi yote aliyovaa yanakuwa moto, mikono yote inakuwa moto, vidole vyote vinakuwa moto, mdomo unakuwa moto, kimvuli kinakuwa moto, Yake na kuwa moto. Haya ya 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 ya. Mchapie Roho Mtakatifu makofi mengi. Ukitembea unatembea moto, ukikaa unakaa moto. Haleluya! Kubatizwa kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Watu wengi makanisani hawajabatizwa, hawajabatizwa, hawajabatizwa. Na leo jiandae, jiandae. Wengi wanaishi maisha makame makame, hawana sauti ya Roho Mtakatifu, ile sauti ya ndani kuongea mara kwa mara. Ukiwa umefumba macho, wa ndani anaongea Roho. Ukiwa unatazama mtu hivi, Roho anaongea. Leo hicho kitu hakipo. Sikiliza, Roho Mtakatifu hajaishia kwa Yohana tu, hapana. Hata leo yupo, anatenda, anatenda. Haleluya! Makofi mengi kwa Bwana ali hai. Hey. Ukibatizwa, unapokanyaga hivi unaacha moto, ukikaa kwenye kiti unawacha moto. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hey, Luka sura ya 24. Luka sura ya 24 na ule mstari wa 49. Luka 24 mstari wa 49. Na tazama, nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Naona hapa Yesu wakati amefufuka kutoka kwa wafu, akawatokea wanafunzi wake. Kabla hajasulubiwa pale msalabani, alikuwa ameubeba mwili. Mwili ule ulikuwa na mipaka. Kuna mahali ambapo alikuwa anashindwa. Sasa alipofufuka, anawaambia wanafunzi wake, ipo ahadi, ipo ahadi, waigoje, waisubirie. Ipo ahadi, waisubirie. Mtu anapomkiri Yesu Kristo, ipo ahadi maalum. Ahadi hiyo ni kumpata Roho Mtakatifu. Ahadi hiyo ni kubatizwa kwa Roho Mtakatifu. Yesu ananena asema, tazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu. Anawaletea, sio mwingine, sio askofu anayeileta, hapana, ni Yesu yeye mwenyewe anaileta. Wapi? Juu yako, juu yako. Biblia inasema hivi, lakini kaeni humu mjini. Yesu aliwaambia wakae Yerusalemu, wasiende kushuhudia, wasiende kuhubiri. Kwa nini wasiende? Kazi watakayoifanya hawajui ina upinzani gani, hawajui ina vita ipi, hawajui ina maadui yakoje, hawajui ina vikwazo gani. Wasubirie kwanza, wasubirie kwanza, wasubirie kwanza. Sikiliza neno la Bwana, nalibeba zima zima, nalileta kwako. Yupo Roho Mtakatifu leo atakapoingia ndani yako, kuna vitu vya kiroho vitafanyika, kuna vitu vya kiroho vitafanyika ndani yako. Haleluya! Makofi mengi kwa Bwana ni hai. Hata mvikwe uwezo utokao juu, mvikwe neno, kuvikwa kwa lugha nyingine kufunikwa kabisa usionekane. Kwa Kiingereza wanasema the covered completely, yani ni kufunikwa kabisa usionekane kabisa. Sikiliza maneno haya. Roho Mtakatifu ndiye anayetafsiri Biblia. Roho Mtakatifu ndiye mwalimu wa kweli, ana matirio mapya kila anaponena analeta ufahamu mpya. Leo unapewa ufahamu mpya. Leo utaondoka akili yako ni mpya, utaondoka ufahamu wako mpya. Unanielewa? Makofi mengi kwa huyo Roho, makofi mengi kwa huyo Roho. Resakaraporika lepapa. Kuna watoto watajaa nguvu za Roho Mtakatifu, kuna wababa watajaa nguvu za Roho Mtakatifu, kuna wamama watawaka moto. Matatizo ya ndoa yataondolewa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Matatizo ya kiuchumi yataondolewa na Roho Mtakatifu. Matatizo ya kutokuomba yataondolewa, maana Anajitambulisha, mimi niko ambaye niko. Haleluya! Makofi mengi kwa huyo Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kuvikwa ni kufunikwa, kuatamiwa kabisa na nguvu za Roho Mtakatifu. Uwezo, neno uwezo kwa Kiingereza the power, kwa lugha nyingine ni nguvu ya Roho Mtakatifu isiyokuwa ya kawaida, isiyokuwa ya kawaida. Na hiyo nguvu haifananishwi na nguvu yoyote. Hiyo nguvu inajizalisha yenyewe. Ndio maana Nabii Eliya wakati yuko kwenye mletemo amelala, anamwogopa Yezebeli kwa sababu Roho wa Bwana alikuwa hajampa ujumbe, alikuwa hajanena. Sauti ya Roho ilikuwa imetulia kimya, akakata tamaa, akalala kwenye mletemo. Malaika akamfuata, akamtengenezea chakula pale pale, akampa, akaambiwa amka ule. Akala, kalala, akajinyosha. Malaika akarudi akamtengenezea chakula, akamwambia amka ule, maana safari ulionayo sio ya leo tu, ni ndefu. Eliya akala kile chakula. Ilikuwa ni nguvu ya Roho Mtakatifu itakayomsaidia kufika kula anakoelekea. Haleluya! Mchapie Roho Mtakatifu makofi. Mtavikwa. Kuvikwa ni kufunikwa na nguvu za Roho Mtakatifu, ni kuatamiwa. Hey, mahali popote unapotembea hivi, hey, badala ya kukuona wewe, yaani mfano wa kawaida mzuri hapa ni sawa na mtu ambaye anachukua shuka anajifunika usoni pote mpaka kwenye miguu. Naona hey, wakitaka kutazama macho ya yule mtu hawataweza kuyaona, wakitaka kutazama sura ya yule mtu hawataweza kuiona. Kwa nini? Kuna kitu kimemfunika. Ndivyo ilivyo na Roho Mtakatifu. Tunapobatizwa tunafunikwa na nguvu isiyokuwa ya kawaida. Ninapokaa sio mimi, ninapoongea sio mimi, ninapotembea sio mimi. Haleluya! Makofi mengi kwa hiyo Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi watulie hapa Yerusalemu. Matatizo kuyashinda, unahitaji kubatizwa. Unahitaji kubatizwa ili imani yako iwe na nguvu ya kutisha, sura yako ibadilike. Unahitaji kubatizwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kitabu cha Isaya 32 mstari wa 15. Isaya 32 mstari wa 15. Hata Roho itakapomwagwa juu yetu kutoka juu, hata jangwa litakapokuwa shamba lizaalo sana, nalo shamba lizaalo sana litakapohesabiwa kuwa msitu. Naona, nisikilize, Roho Mtakatifu anapomwagika kwa watu, kuna mioyo ya watu iko jangwani, kuna wokovu wa watu uko jangwani, kuna ibada za watu zipo jangwani, kuna maombi ya watu yako jangwani, kuna maisha ya watu yako jangwani. Anasema hata Roho itakapomwagwa juu yetu kutoka juu, kutoka juu. Roho Mtakatifu ana tabia ya kumiminika, yaani kumwagika juu ya watu, juu ya wenye haja, juu ya wahitaji. Anasema hivi, hata jangwa litakapokuwa shamba lizalo sana. Jangwa ni mahali ambapo hakuna maji, yaani pana ukame kabisa, hakuna maji yoyote. Roho Mtakatifu anapomwagika ni sawa na mvua inaponyesha. Mvua ikinyesha, hali ya hewa inabadilika, ardhi inabadilika, hadi upepo unabadilika. Wale viumbe wote wanapata uhai, wanapata uhai. Ndivyo ilivyo na Roho anapomwagika.
Nakwambia mahali palipo na jangwa, jangwa linabadilika, linakuwa shamba lizalo sana, linakuwa msitu. Haleluya! Makofi mengi kwa huyo Roho Mtakatifu. Jesus Christ. Nampenda Roho Mtakatifu maana ni mwamba, mwamba wa ajabu, akishuka anafanya mambo makubwa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ngoja tupige hatua hapa. Vipengele vitatu. Andika vipengele vitatu. Vipengele vitatu. Vipengele vitatu. Vipengele vitatu. Vipengele vitatu.
Ukimwona rafiki yako anasinzia, mkamate mkono, mtikise tikise.
Mtikise tikise. Ukimwona mtu amesinzia, kamata mkono, tikisa tikisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kipengele cha kwanza, kumjua Roho Mtakatifu. Kumjua Roho Mtakatifu. Hicho kipengele cha kwanza, kumjua Roho Mtakatifu. Hicho ni kipengele cha kwanza, kumjua Roho Mtakatifu. Kumjua Roho Mtakatifu. Hicho ni kipengele cha kwanza, kumjua Roho Mtakatifu. Umeshaandika? Ehe. Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu ni nani? Lazima tuelewe Roho Mtakatifu ni nani. Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu ni Mungu halisi au ni Mungu mwenyewe? Roho Mtakatifu ni Mungu halisi au ni Mungu mwenyewe?
Wengine wako nasikia tu Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Na kijana mmoja akaja akasema, mimi sitaki batizwa na Roho Mtakatifu. Nikamwambia hapo nielezee
kwanza Roho Mtakatifu.
Hey, haelewi vitabu vyote vya Roho Mtakatifu havielewi. Mwambia wewe bado hujaokoka, ni pagani
bado.
Bwana Yesu asifiwe.
Roho Mtakatifu ni Mungu halisi au ni Mungu mwenyewe?
Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa pili. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa pili.
Injili ya Yohana sura ya 14
mstari wa 16. Yohana sura ya 14 mstari wa 16.
Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 10.
Tayari imeandika. Nani tumemwacha turudie? Wapi? Wewe si mwanafunzi bwana, wewe si unasoma sekondari. Ah. Wewe unaandika taratibu. Ingekuwa kama mtihani, ungekuwa umeshafeli.
Mwanzo sura ya kwanza
mstari wa kwanza hadi wa pili. Yohana sura ya 14 mstari wa 16. Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 10. Tuanze Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa pili. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso
wa maji.
Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize, Roho Mtakatifu ni Mungu halisi, ni Mungu mwenyewe.
Hapo mwanzo Mungu
aliziumba mbingu na nchi. Imeanzia mbingu ikafuata nchi. Mbingu ni katika ulimwengu wa roho
ambao hauonekani kwa macho ya nyama. Maana yake hapo sasa, katika uumbaji Mungu alianza kuumba kwanza vitu vya rohoni. Baada ya hapo akaumba nchi inayoonekana katika ulimwengu wa kawaida, na hiyo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Nchi haikuwa na kitu chochote.
Na Biblia inasema na giza
lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Roho ya Mungu ikatulia. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Roho ya Mungu ikatulia. Neno kutulia ni kuatamia, kufunika, kuatamia, kufunika, ili roho ya Mungu ianze kufanya mambo. Na lengo kubwa la Mungu, nchi pamoja na mbingu zisiwe tupu, zisiwe ukiwa, yaani vijae vitu, vijae vitu, vijae vitu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu alikuwepo tangu wakati vitu vyote vinaumbwa, ndiye yeye aliyehusika kuviumba. Hiyo Yohana 14 mstari wa 16.
Yohana sura ya 14 na ule mstari wa 16. Biblia inasema hivi: nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata
milele. Hapa
Yesu Kristo anawafundisha wanafunzi wake
habari ya Roho Mtakatifu. Anawaambia, nami nitamuomba Baba atawapa msaidizi mwingine. Neno msaidizi mwingine tunalitafsiri kwenye Kiyunani lina maana mwingine asiyefanana na Yesu. Hiyo ni maana ya kwanza. Maana ya pili, anayefanana na Yesu. Ndo maana msaidizi mwingine. Roho Mtakatifu Yesu anamtaja msaidizi mwingine, msaidizi mwingine, Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni msaidizi. Mtu yoyote anapomwamini Yesu Kristo anahitaji haraka sana awe na msaidizi. Roho Mtakatifu anakusaidia kushinda dhambi. Roho Mtakatifu anakusaidia kushinda majaribu. Roho Mtakatifu anakusaidia kupigana vita vya kiroho. Roho Mtakatifu anakusaidia kuona vitu vya sirini. Roho Mtakatifu anakusaidia kuwa na mamlaka ya kiroho. Roho Mtakatifu anakusaidia usimame imara kiroho. Haleluya! Makofi mengi kwa Roho Mtakatifu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 10. Lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe aliuza mali akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Mkewe naye akijua haya akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya
kiwanja?
Kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa thamani yake haikuwa katika uwezo wako? Ilikuwaje hata kuweka neno hili moyoni mwako? Ukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu. Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa. Hofu nyingi ikawapata watu wote waliosikia haya. Vijana wakaondoka wakamtia katika sanda, wakamchukua nje wakamzika. Nimekomea mstari wa 6, lakini hadi mstari wa 10 huko. Nisikilize. Roho Mtakatifu ni Mungu
halisi.
Wakati Pentekoste ilipotimia,
mitume wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakabatizwa.
Walipobatizwa
kwa Roho Mtakatifu na kwa moto wote, Petro akabadilika, akabadilika, akawa akitazama hivi, anauona moyo wa mtu, anaona mawazo anayoyawaza, anaona hadi ndoto zile alizoziota. Roho Mtakatifu.
Akiwa anatenda, na Petro ndiye kiongozi aliyekabidhiwa mitume awaongoze, siyo legelege. Ana uwepo wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akaongea na wao, akawaambia kila mtu auze mali yake, mashamba, alete pesa zote, mali zote miguuni pa mitume, madhabahuni. Wengine wakaenda wakauza, wakaleta. Anania na Safira na wao walikuwa na shamba, wameenda kutafuta mtu wa kununua, wakampata, wakaelewana bei na pesa zote wakahesabiwa, wakakabidhiwa. Baada ya hapo, walipokabidhiwa, Roho Mtakatifu alisema walete vitu vyao vyote hapa hapa, walete vitu vyao vyote bila kuzuia hata kidogo. Shetani akawaingia, akaweka neno moyoni mwao, moyoni, moyoni, neno la shetani likakaa, likakaa. Watu wasiokaa vizuri na Roho Mtakatifu, shetani anaweka neno ndani ya moyo, neno ndani ya moyo, neno ndani ya moyo, neno ndani ya moyo. Neno la shetani linakupeleka kwenye mauti. Neno la shetani linakuharibia mambo ya kiroho. Sikiliza, Petro ana macho ya rohoni, anaona kilichopo ndani ya moyo, anaona kitu kilichopo ndani ya moyo. Na kwenye semina hii, yani tukianza kuomba, kuna vitu vitawavamia watu vya kiroho, kuna kalama zitaingia ndani yako, kuna uwepo wa ajabu utaingia ndani yako, kuna macho ya rohoni utapewa, kuna macho ya rohoni utapewa, kuna masikio ya rohoni yatafunguliwa. Haleluya! Makofi mengi kwa Roho Mtakatifu hadi hai. Petro akaanza kuona kuna siri imefichwa ndani ya moyo. Anania na Safira wameficha mali kwa siri, wakachukua tofauti na Roho Mtakatifu alivyoagiza. Petro walipomsogelea
Anania yuko haraka haraka,
haraka haraka analeta.
Petro akamwambia hapana,
usiweke.
Sawa na washirika wale hawatoi zaka. Unapata 100,000 unakula yote, unapata 10,000
unakula yote.
Sikiliza madhara yatakayokupata.
Kupata.
Hauna ulinzi wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hakai na wezi wa zaka,
anaondoka, anakuacha peke yako. Petro akamwambia, usiweke
hiyo mali yote uliyoenda kuiuza
haikuwa katika uwezo wako, haikuwa katika uwezo. Maana yake Roho Mtakatifu alianza kuzungumza hadi kule walikoenda, anamuuliza aongee, aongee. Petro Roho Mtakatifu, amebatizwa, siyo ye yule mwingine, amebadilishwa.
amejazwa Akamwambia, kwa nini unamwambia Roho Mtakatifu uongo? Hukumwambia
mwanadamu bali Mungu. Alipoyasikia yale maneno, Anania alipigwa shoti sha, damu puani, kwenye mishipa, mdomoni, vikaanza kububujika, akadondoka chini, akafa. Safira na yeye akaja, anatembea, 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 Alipofika Petro ananena kwa lugha, ananena kwa lugha, ananena kwa lugha, ananena kwa lugha. Roho Mtakatifu amechachamaa, hataki ujanja ujanja, hataki uongo uongo, anataka kunyoka, anataka kunyoka. Haleluya! Makofi mengi kwa Roho Mtakatifu. Hey, Roho Mtakatifu hataki makando kando, hahitaji makando kando, anataka kunyoka.
Bwana Yesu asifiwe. Safira alipofika, Petro akamwambia,
simama hapo hapo,
kwa nini mmepatana kumwambia Roho Mtakatifu uongo?
Angalia miguu ya mme wako iko pale, amezikwa muda si mrefu, na wewe unaenda kuzikwa hapo. Akadondoka Safira akafa pale pale, vijana wakabeba, hakuna cha sanda. Hizo nguo alizovaa hizo hizo, chimba haraka kaburi, kuna cha jeneza, zika. Wakazika. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni Mungu halisi, ni Mungu halisi. Huwezi ukamdanganya, huwezi ukajificha. Tukibatizwa wachawi wanakuja wamejificha, lakini na macho ya rohoni na waona. Nikiongea neno linamwangamiza mchawi, nikiongea linamharibu. Kinywa kina mamlaka, kinywa kina nguvu. Haleluya! Makofi mengi kwa hiyo Roho Mtakatifu.
Bwana Yesu asifiwe. Hey, leo watu wengi wanalogwa, yaani unajikuta eti amelala, unakaliwa na mchawi, na sio kukaliwa tu, yaani unachanjwa sio chale tu,
na chale, unanyolewa na nywele.
Binti moja akalishwa nyama na wachawi mpaka akawaambia nimetosha, nimeshiba, nimeshiba jamani, nimetosha. Bwana Yesu asifiwe.
Hana moto wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kipengele cha kwanza kuna mambo matatu.
Kuna mambo mangapi?
Matatu. Mambo matatu.
Kuna A, B
na C. A,
anazo sifa zote za uungu
za pekee. Anazo sifa zote za uungu za pekee. Anazo sifa zote za uungu za pekee.
Hey, wale ambao mmeshazoea kusikiliza tu hakuna kuandika, leo mmekamatwa.
A, anazo sifa zote za uungu za pekee.
Hizo sifa ngoja nikutajie.
Sifa ya kwanza,
ana asili ya umilele. Ana asili ya umilele.
Ana asili ya umilele. Hiyo ni sifa ya kwanza. Ana asili ya umilele. Waibrania sura ya 9 mstari wa 14. Ana asili ya umilele. Waibrania sura ya 9 mstari wa 14. Ana asili ya umilele. Roho Mtakatifu hana mwanzo wala mwisho. Yeye ni wa milele. Yeye ni wa milele.
Hiyo Waibrania
sura ya 9
na ule mstari wa 14, Biblia inasema hivi:
Basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Unaona, Yesu alijitoa kuwa sadaka, akaimwaga damu yake pale msalabani. Hiyo damu kazi yake ni kutakasa dhamiri Matendo mafu yanaondolewa ili mtu awe ametakasika, ili Roho aingie ndani yake. Roho wa milele, Roho wa milele maana yake hana mwanzo wala mwisho. Huyo Roho Mtakatifu tangu Agano la Kale, Musa alipoagizwa aende Misri kwa wana wa Israeli akawaokoe, na Musa akaanza kujiuliza uliza, nitaendaje? Maana Farao ana moyo mgumu, lakini pia wana wa Israeli watanielewaje? Roho Mtakatifu akamwambia hiyo fimbo weka chini. Roho akaigeuza ikawa nyoka. Roho Mtakatifu alipoigeuza, Musa akatetemeka, akaogopa, akaogopa. Kiumbe kisichokuwa na uhai kikageuzwa kikawa na uhai, kikawa na uhai. Huyo Roho Mtakatifu si wa kawaida, ni yeye anatenda mambo makubwa, ni yeye. Ukimpa nafasi utamwona jinsi anavyotenda. Ukimwamini, ukiwa na kiu na shauku juu yake, utamwona yeye. Musa akaogopa, akatetemeka. Tunataka ishara, tunataka ishara, tunataka ishara kwamba mimi nimeokoka. Lazima ishara kwenye mtaa ninakoishi, watu watetemeke, waogope, wakitazama hivi, huyo sio mtu mwingine. Haleluya! Makofi mengi kwa Bwana aliye hai. Musa akaambiwa gusa mkia wa nyoka, akagusa. Roho Mtakatifu akaigeuza ikawa fimbo. Roho Mtakatifu akamwambia nyosha mikono yako, akanyosha, weka kifuani, akaigeuza mikono yote ikawa na ukoma. Kaambiwa nyosha tena, weka kifuani. Roho Mtakatifu akairudisha hali ya kawaida, akamwambia sikiliza, nenda Misri, wana wa Israeli ukawaambie mimi niko ambaye niko. Huyo ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Hey. Kwa hiyo ana asili ya umilele, hana mwisho wala mwanzo. Hiyo ni sifa ya kwanza. Sifa ya pili, anaweza yote, anaweza yote, anaweza yote, anaweza yote. Roho Mtakatifu anaweza yote, anaweza yote. Andika Injili ya Luka sura ya kwanza mstari wa 35. Luka sura ya kwanza mstari wa 35. Anaweza yote, anaweza yote, anaweza yote. Wewe nakwambia usimwekee mipaka huyo Roho Mtakatifu, hapana. Ondoa mipaka leo, usimwekee mipaka. Roho Mtakatifu anataka afanye mambo makubwa, dunia yote tetemeke, wazazi wako wakuogope, wajomba zako wakuogope, shangazi zako wakuogope. Pengine unadharauliwa na wazazi wako, unadharauliwa na ndugu zako, wale ambao bado hawajaokoka. Ya. Leo unaondoka ukiwa mwingine kwa jina la Yesu aliye hai. Makofi mengi kwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anaweza yote, anaweza yote. Hey, hiyo Luka sura ya kwanza mstari wa 35. Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakuijilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli, kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza yote. Huyu ni Mariamu Bikira, akatokewa na malaika wa taarifa Gabriel, ametuma kutoka mbinguni. Malaika wa Bwana wote wanamjua Roho Mtakatifu, akiongea wanamjua, waga anawaagiza, anawaambia nenda kwa fulani, nenda kwa fulani. Kwa hiyo Roho Mtakatifu, malaika wote akiongea, akiwaagiza, wanaenda, wanaenda.
Malaika alipofika akaanza kuongea na Mariamu, akamwambia utachukua mimba na kile utakachokizaa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Yule Mariamu akawaza moyoni mwake, tangu azaliwe hajawahi kulala na mwanaume, hajawahi kuolewa, hajawahi kufanya uasherati. Kwa hiyo hamjui mwanaume, hamjui mwanaume. Mariamu akawaza moyoni mwake, hili neno lililonenwa na malaika litakuwaje? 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 Wakati anajiuliza uliza, malaika anamjua Roho jinsi anavyotenda, anaujua uwepo wa Roho Mtakatifu. Malaika akamwambia, akamjibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakuijilia juu yako. Roho Mtakatifu atakuijilia juu yako, atakuijilia juu yako. Malaika anamjua Roho, waga anakuja juu ya mtu, akija kuna kitu cha kimbingu anakimina juu ya mwanadamu. Haleluya! Leo kuna kitu cha kimbingu Roho anakimimina juu yako. Haleluya! Inasema na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Nguvu za aliye juu ni nguvu za Roho Mtakatifu, zitakufunika kama kivuli, utatamiwa na kile utakachokizaa kitaitwa kitakatifu. Roho Mtakatifu ana asili. Roho Mtakatifu ana sifa zote za kiungu, anaweza yote. Katika taifa la Israeli tangu Agano la Kale mpaka Agano Jipya, walikuwa wanajua mwanamke ili abebe mimba lazima akutane na mwanaume kwa tendo la ndoa. Mbegu za mwanaume na mbegu za mwanamke zikutane, zitengeneze kiumbe. Mariamu wakati anaambiwa hicho akashangaa, wasomi wote wakashangaa. Vitu vya Roho Mtakatifu viko kinyume. Akashangaa Roho Mtakatifu alipomwijilia kutoka juu na nguvu za aliye juu zikamfunika, akashangaa tumbo kuna mtoto. Roho Mtakatifu anaweza yote, usimwekee mipaka. Mwingine anasema
Hili anaweza, hili anaweza, hili hawezi, hili hawezi.
Wewe ondoa mipaka, anaweza yote. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza yote, anaweza yote. Sifa ya tatu, anajua yote, anajua yote. Sifa ya tatu, anajua yote, anajua yote, anajua yote, au anafahamu yote. Anajua yote au anafahamu yote. Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 hadi wa 16. Hey, usiwaze Masumbwe waka napiga injili bila vyombo masaa 5 mtaa kwa mtaa, napiga injili mtaa kwa mtaa, wanaelewa. Nikiwa na ubiri napita mitaa yote, wanaelewa. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Kwa hiyo anajua yote au anafahamu yote. Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 hadi wa 16. Biblia inasema hivi: lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, kwa Roho.
Imeandikwa roho ala kubwa. Roho Mtakatifu mahali popote anawakilishwa
na ara kubwa. Ukiona ara ndogo ni roho ya binadamu, maana roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Maana ni nani katika binadamu ayajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna yafahamuye ila roho wa Mungu. Lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Nayo twayanena si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu, bali yanayofundishwa na Roho, tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyu ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu. Maana ni nani aliyeifahamu nia ya Bwana amwelimishe? Lakini sisi tunayo nia ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu na anajua yote, anafahamu yote. Paulo anaandika, anasema, lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikusikia. Yaani mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia. Anasema hivi, wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu. Mambo hayo Mungu amewaandalia wampendao. Kuna mambo ambayo sikio lako halikusikia wala jicho halikuona, mambo ambayo yalitendeka zamani na hayana budi wewe kuyasikia, na hayana budi wewe kuyaona, na hayana budi wewe kuyaingiza moyoni mwako. Hayo Bwana ametuandalia sisi wale tumpendao. Biblia inasema hivi, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho yale ambayo hatukuyasikia, hatukuyaona, hayakuingizwa moyoni mwetu. Mungu ametufunulia kupitia Roho Mtakatifu. Kwa hiyo anaweza yote Roho Mtakatifu, lakini pia anajua yote. Anajua kuhusiana na afya yako, anajua kuhusiana na hatima yako, anajua kuhusiana na maisha yako, anajua kuhusiana na maisha yako Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Anajua yote, anatufunulia mambo yale hatukuyasikia. Anaendelea kusema, maana Roho huchunguza yote.
Ehe, Roho Mtakatifu
anachunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Hii mafumbo ya Mungu sio mafumbo tu,
anachunguza yote. Wanakupangia wanataka kuua, anachunguza yote,
mabaya, anachunguza yote, anachunguza yote. Ndio maana Petro, Roho Mtakatifu alikuwa anachunguza wakina Anania na Safira, anachunguza watu wanapambana na adui ambaye amejificha, watu wanapambana na wachawi wamejificha, watu wanalogwa. Mtu anakuja, kuna mchungaji mmoja wakati amefungua kanisa, akaanza kupambana kanisa, akajenga, akazaa mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, yule wa nne wakaleta mfanyakazi nyumbani, kumbe ni malikia wa kuzimu, malikia wa kuzimu. Akamteka mama mchungaji, piga kombola, ugonjwa, akapoteza maisha, akajimilikisha ndoa, kaolewa na mchungaji, mfanyakazi.
Unaleta wafanyakazi, uliambiwa na Roho Mtakatifu
lete.
Unashuhudiwa nini? Unajua huyo kula alikotoka kwenye ukoo wao kuna madhabahu zipi? Naona wakashangaa, akakaoa kale kabinti, amekaoa. Mama mchungaji alitolewa kafara, madhabahu zilitaka. Na huyu akienda yule binti kuzimu ni malkia, yanataka kafara. Mwaka huu mchungaji akatolewa kafara akafa. Roho Mtakatifu yuko wapi? Anajua yote, anafahamu yote, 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 yote. Yaani mtu anakuja nyumbani kabla hajaingia, yaani ile safari tu ya kuja tayari nimeshajua kilichopo ndani yake.
Mimi kuna binti moja alikuja,
yaani alipokanyaga tu mlango, hii mlango nyumbani kwangu kuna madhabahu ya Bwana na kuna ulinzi wa malaika. Kwa tunafanya ibada ya nyumbani, tunatoa na sadaka. Kwa hiyo pale kuna madhabahu ya Bwana.
Mlangoni tu chini
kadondoka.
Kwenye mkoba ameweka mahirizi
mengi na vitambaa vyekundu vyekundu.
Ndio wewe umepotea, umekuja kwa mwanajeshi. Nikakamata
mkoba, nikachomoa chomoa vyote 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 vyote, piga moto, nikamwombea, nikavifukuza vile viroho vyote vikaondoka.
Aka dakika mbili tu, ngoja mimi nirudi sasa. Pia nenda. Bwana Yesu asifiwe.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Kuna wengine unapika chakula sio chakula, wengine wanalishwa mavi, wengine wanakunywa mikojo imebadilishwa, sio nyama. Unamhitaji Roho Mtakatifu, macho, uwepo wa Roho Mtakatifu ili uweze kujua yote. Ukitazama hivi unajua hiki sio chenyewe.
Wengine walikuwa wanatoka kuhubiri,
umefika pale Dodoma
wakapumzika, kana kabinti kanauza uji. We binti, leta uji hapa, leta uji. Mwingine akataa kunywa, akamwambia nyie kunyweni tu.
Akawapimia shilingi ngapi? 500 500. Akanywa. Ule uji ni mtamu, uji ni mtamu.
Akaongeza vikombe vingine viwili viwili. Wewe yule aliyekataa akaanza
kukemea, kupiga. Alipoanza kukemea tayari kichwa kikaanza kuuma yule binti, pepo chini.
He, ndipo akafunguliwa macho sasa. Sio uji,
ni mikojo, ni mikojo, ni mikojo. Bwana Yesu asifiwe. Leo Roho Mtakatifu mpe nafasi, ubatizwe, ubadilishwe, yeye aanze kunena ndani yako, aanze kukuonesha mambo ya sirini ndani yako, mambo mabaya yanayokukabili uanze kuyaona leo. Haleluya! Makofi mengi kwa Bwana aliye hai. Hehe, sifa ya nne, yuko kila mahali, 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 yuko kila mahali.
Mimi nyumbani kwangu nishaka piga marufuku, yaani mgeni tu aje tu afikie jikoni ni marufuku, ni marufuku. Yaani ametoka huko aje anipikie chakula lile mimi, hiyo haipo, haipo. Wachungaji wengi
wanalogwa, wanakufa mapema,
wanaanguka kwenye madhambi ya uzinzi kwa sababu hatambui
mipaka. Roho Mtakatifu ukiwa naye anakwambia, anakwambia.
Bwana Yesu asifiwe.
Yuko kila mahali. Zaburi 139 mstari wa 7 hadi wa 10. Zaburi 139 mstari wa 7 hadi wa 10. Yuko kila mahali. Roho Mtakatifu yuko kila mahali. Biblia inasema kwamba mwandishi anasema, niende wapi nijiepushe na uso wako? Nikisema niende kuzimu, wewe uko. Nikisema niende mbinguni, wewe uko. Unaona? Kwa hiyo Roho Mtakatifu yuko kila mahali, yuko kila mahali, yuko kila mahali. Niko hapa kuzimu, wakisema tunaenda kumloga huyo mchungaji, wakisema tu tunaenda kumloga, wanashangaa kuna moto unawachoma, unawaunguza. Kwa hiyo yuko kila mahali. Na huyo huyo Roho Mtakatifu ukimwita, ukimwambia njoo, anakuja, kwa sababu yuko kila mahali. Chini ya mwembe ukimwita njoo, anashuka, anasikia. Yuko kila mahali. Bwana Yesu asifiwe. Tupungiane mikono namna hii, mchapie Roho Mtakatifu makofi na vigelegele vingi. Haleluya. Ngoja tupige hatua. A, tumemaliza. B, kazi za kiungu anafanya. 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 Kazi namba 1, uumbaji. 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 Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 2. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 2. Uumbaji. Anaumba. Roho Mtakatifu ndiye aliyehusika kuumba vitu vyote. Hiyo ni kazi ya kwanza ya kiungu anafanya. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu ni Mungu halisi. Kazi za kiungu anazitenda yeye. Kazi ya pili, kufanya upya au kuzaliwa mara ya pili au kuumbwa upya kiroho. Kufanya upya au kuzaliwa mara ya pili au kuumbwa upya. Kufanya upya au kuzaliwa mara ya pili au kuumbwa upya kiroho. Ayubu sura ya 33 mstari wa 4. Ayubu 33 mstari wa 4. Roho ya Mungu imeniumba na pumzi za Mwenyezi hunipa uhai. Roho ya Mungu imeniumba na pumzi za Mwenyezi hunipa uhai. Maana yake sasa Roho Mtakatifu anafanya kazi za kiungu. Anamfanya mtu awe kiumbe kipya, anaumba upya, anamuumba upya. Mtu anazaliwa mara ya pili. Huyo ni Roho Mtakatifu. Kazi ya tatu ya kiungu, kufufua. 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 Kazi ya tatu ya kiungu, kufufua. Kufufua. Warumi sura ya 8 mstari wa 11. Warumi sura ya 8 mstari wa 11.
Vipi, mbona mmeanza kukimbia? Mnaenda kufanyaje? Na wasubiria huko huko, kuna Roho Mtakatifu atawaleta tu.
Warumi sura ya 8 mstari wa 11. Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataiuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona, Roho Mtakatifu alimfufua Yesu Kristo kutoka wapi? Kutoka kwa wafu. Siku ya tatu Roho Mtakatifu akamfufua. Huyo huyo Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu, ataiuisha miili yetu Iliyo karibu na kufa. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anafufua, ndiye aliyemfufua Lazaro, ndiye aliyewafufua na wengine wote waliokufa. Maana yake tunapompokea, kuna vitu ambavyo vimekufa ndani yako, yeye anavipulizia pumzi, vinaanza kupumua. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo B tumemaliza. C, yuko cheo kimoja na Mungu Baba na Mungu Mwana. Yuko cheo kimoja na Mungu Baba na Mungu Mwana. Hiyo ni C. Yuko cheo kimoja na Mungu Baba na Mungu Mwana. Yuko cheo kimoja na Mungu Baba na Mungu Mwana. Mathayo sura 28 mstari wa 19. Mathayo 28 mstari wa 19. Yuko cheo kimoja na Mungu Baba na Mungu Mwana. Kwa hiyo usiwatenganishe. Roho Mtakatifu usimtenganishe na Mungu Baba na Mungu Mwana. Wako cheo kimoja. Ndio maana Yesu anawaambia nendeni mkawahubiri, mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wako cheo kimoja, usiwatenganishe. Mahali alipo Roho Mtakatifu na Mungu Baba yupo, na Mungu Mwana yupo. Mahali alipo Mungu Baba na Roho Mtakatifu yupo, na Mungu Mwana yupo. Mahali ambapo Mungu Mwana yupo na Mungu Roho Mtakatifu yupo na Mungu Baba yupo, wako cheo kimoja.
Bwana Yesu asifiwe. Kipengele cha kwanza tumemaliza.
Kipengele cha pili,
Mshike mkono jirani yako, mwambie Bwana Yesu asifiwe.
Habari ya leo, unaelewaje? Amen. Kipengele cha pili, maana ya kubatizwa kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Maana ya kubatizwa kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Ninapofundisha
Kubatizwa kwa Roho Mtakatifu na kwa moto, lazima tuelewe. Tumeelewa Roho Mtakatifu ni nani.
Sasa twende sasa maana ya kubatizwa kwa Roho Mtakatifu.
Bwana Yesu asifiwe. Ehe.
Maana ya kubatizwa kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Maana ya kubatizwa kwa Roho Mtakatifu na kwa moto.
Ili unapoenda kubatizwa lazima uelewe. Hii siku moja pale kanisani wakaja kuvamia
wachawi ibada. Nikakamata maiki nikasema wamepotea, nikasema hawatoki hapa, nikafunga njia zote, nikaamuru watu kupiga, walipiga. Tulipiga kama tutapiga. Roho alishuka. Watu wengi wana macho ya rohoni, kwa hiyo aje amejificha, lazima ataonekana tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Maana ya kubatizwa kwa Roho Mtakatifu na kwa moto, namba moja ni kuzamishwa ndani na kuzingirwa na Roho Mtakatifu. Ni kuzamishwa ndani na kuzingirwa na Roho Mtakatifu. Ni kuzamishwa ndani na kuzingirwa na Roho Mtakatifu. Hiyo ni maana ya kwanza. Hiyo ni maana ya kwanza. Hiyo ni maana ya kwanza. Ni kuzamishwa ndani na kuzingirwa na Roho Mtakatifu. Hiyo ni maana ya kwanza ya kubatizwa kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Yesu ana kisima cha moto. Mtu anaingizwa ndani ya kisima, anazamishwa, halafu Na Roho Mtakatifu mahali popote anapokanyaga anawaka moto. Maana ya pili ni kufunikwa na nguvu za aliye juu kabisa hadi kuacha kuonekana. Ni kufunikwa na nguvu za aliye juu kabisa hadi kuacha kuonekana. Ni kufunikwa na nguvu za aliye juu kabisa hadi kuacha kuonekana. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8. Huo mstari ndio msingi wa kitabu chote cha Matendo ya Mitume. Tena Mitume sura ya kwanza mstari wa 8.
Lakini mtapokea nguvu akisha kuwaijilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Anaposema lakini mtapokea nguvu, nguvu, huo ndo ubatizo sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hey, hiyo nguvu inayozungumzwa
ni upako usiokuwa wa kawaida, ni nguvu inayojizalisha yenyewe. Ndio maana Samsoni katika Agano la Kale nywele zake kulikuwepo na uwepo wa ajabu wa nguvu. Alikuwa anashukiwa na Roho wa Bwana. Roho gani? Roho wa uweza, anayetenda kazi wakati wa vita, Roho wa uweza. Samsoni alipofika Gaza akalala. Wafilisti wakaizingira nyumba yote, wakasema asubuhi tunamuua. Roho Mtakatifu alipomshukia akampa nguvu, akawachungulia dirishani, akawaona ni watoto wachanga wadogo sana. Roho wa Bwana akamwambia, lipo jambo nataka ulifanye leo. Samsoni akakamata mlango wa jengo akaung'oa, na komeo akaling'oa, jengo lote akaling'oa, akaliweka mabegani. Halafu akaanza kuzunguka zunguka hivi, anawaambia yule aliye na mamlaka na nguvu aje apambane na mimi. Wote wakakimbia. Samsoni akaanza kutembea, anaanza kutembea. Hayo yote unaweza kuyapata kwenye kitabu cha Waamuzi ile sura ya 16. Samson anatembea, akalisafirisha jengo hadi Hebroni, akafika akalitua. Sikiliza nikwambie, Roho Mtakatifu ni Mungu aliye na nguvu ya ajabu. Ukiwa na kiu ya kumpata, ukiwa na haja ya kumpata, kuna mambo mengi yamekushindwa kuyabeba, na kwambia yupo mwamba Roho, utayabeba vita vya rohoni, utawachana chana wachawi, utachana chana magonjwa. Haya, makofi mengi kwa Roho Mtakatifu.
Bwana Yesu asifiwe. Hii.
Siku moja Samsoni alikuwa anatembea na baba yake, mbele akatokea simba akaunguruma, baba yake na mama yake wakakimbia. Samsoni akamwambia, wewe leo nakuchana. Roho wa Bwana aliposhuka, sikiliza, tunapobatizwa kwa Roho Mtakatifu waga hatujazwi mara moja. Tunajazwa kila siku. Kuna upako mpya kila siku, kuna uwepo wa Bwana kila siku. Tunapoona jambo baya hatunyong'onyei, hatuogopi, hapana, tunajaa nguvu nyingi. Kwa nini tujae? Kila jambo lina nguvu yake kulikabili, kila adui ana nguvu yake kuikabili. Haleluya! Ndio maana Samsoni akashukiwa na Roho, ili sasa akabadilishwa. Agano la Kale, Roho wa Bwana alikuwa anautumia mwili wa mwanadamu kufanya vita, kupiga na kuangamiza. Na leo hivyo hivyo Samsoni akamkamata simba, akamchana kama karatasi, akamweka pembeni.
Bwana asifiwe. Tunaelewana? Hey, hapo mpungie Roho Mtakatifu mikono namna hii.
Maana ya tatu ya mwisho ya kubatizwa ni umwagiko wa Roho Mtakatifu kwa watu. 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 Nabii Yoeli, ile Yoeli sura ya 2 mstari wa 28 hadi 29. Nabii Yoeli anatabiri siku za mwisho kwamba Roho atamiminwa juu ya wote wenye mwili, juu ya binti zenu, juu ya vijana wenu, juu ya wachungaji, juu ya wanawake, juu ya wainjilisti, na wataanza kuona maono, wataanza kuota ndoto, na watatabiri. Sikiliza, tunapobatizwa kwa Roho Mtakatifu kuna ujumbe mpya utaingia ndani yetu, kuna sauti itaanza kuongea ndani yetu. Malaika wa Bwana tutawaona, tutawaamuru nendeni sehemu fulani, tutawaamuru tutembee nao mahali popote. Haya ya makofi mengi kwa hiyo Roho, makofi mengi kwa hiyo Roho. Resha kalaporika repapa, kupo umwagiko leo, ipo nguvu leo itashuka juu yako, yako mafuta ambayo yatakufunika leo. Leo kikombe chako kimekuwa kina mafuta, leo yatamiminwa mafuta na kuambia utabadilishwa kama Daudi jinsi alivyobadilishwa alipomiminiwa mafuta. Hakuangalia upana wa Goliati wala mamlaka ya Goliati, hapana, alibadilishwa. Kimwili ni kijana mdogo, kiroho ni jasusi la mbinguni. Haya, makofi mengi kwa Bwana aliye hai. Kipengele cha tatu tukamalizie, tukamwite Roho Mtakatifu hapa. Kipengele cha tatu, faida za kubatizwa kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Kipengele cha tatu, faida za kubatizwa kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Faida za kubatizwa kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Hicho ni kipengele cha tatu. Faida za kubatizwa kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 4. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 44 hadi 48. Na Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 37 hadi wa 40. Faida za kubatizwa kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Tunapata faida gani? Biblia inasema hata ilipotimia siku ile ya Pentekoste. Zilipotimia siku ile ya Pentekoste, wote walikuwa wameketi kwa pamoja. Kukawatokea uvumi wa upepo ukienda kasi kutoka mbinguni, ukaijaza nyumba yote. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana za moto, zikawakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kunena kwa lugha mpya kadiri Roho alivyowajalia kutamka. Yesu aliwaambia waende Yerusalemu, wakatulie wanafunzi, wasubirie ahadi ya Baba. Pentekoste Kiebrania ni siku ya 50, lakini maana nyingine Pentekoste ni nguvu inayobadilisha maisha ya mwanadamu na kuyafanya kuwa halisi. Pentekoste ni nguvu ya mabadiliko, inabadilisha injili yako, inabadilisha maombi, inabadilisha wokovu, inabadilisha ujana wako, inabadilisha maisha yako. Resha karaborika repapa. Leo ipo Pentekoste hapa leo.
Chapie Roho Mtakatifu makofi mengi. Hey.
Wengine wameshakariri
Pentekoste mpaka ile wiki ya Pentekoste ndo tunahubiri habari za Roho Mtakatifu.
Wewe huelewi Biblia.
Pentekoste ni kila siku. Pentekoste ni kila siku. Pentekoste ni kila siku. Roho wa Bwana lazima ahubiriwe kila siku, ashuke, anene, afanye kazi zake. Haleluya! Ndio maana wengine wanasema
eti wiki la Pentekoste wanaleta wahubiri, mhubiri mwenyewe hajabatizwa kwa Roho Mtakatifu na kwa moto, hana macho
ya rohoni, ni masarakasi tu.
Hey, hey. Wewe,
Roho Mtakatifu anashuka kila siku. Pentekoste imegawanyika sehemu mbili. Moja ni ya mtu mmoja binafsi, mbili ni ya watu wengi. Pentekoste ni kila siku. Wewe, ilipotimia Yesu aliwaambia waende Yerusalemu wakatulie, na kwambia siku 50 ili zitimie. Yesu alipopaa, alipoenda siku ya 40 akaondoka, ili zitimie siku 50. Zilikuwa zimebaki siku 10 ili Pentekoste itimie. Wanafunzi wakagoja siku ya kwanza, jambo alikutokea. Ya pili, jambo alikutokea. Ya tatu ikapita, siku ya 4, ya 5, ya 6, ya 7, ya 8, ya 9. Ilipofika ya 10 wakaona kuna upepo unashuka unatoka mbinguni ukaingia ndani ya nyumba yote, ukajaa nyumba yote. Ule upepo ukapeperusha mawazo yote, ukaondoa imani ya kutokuamini, ukaondoa hofu, ukapeperusha. Baada ya hapo, jambo la pili, ndimi za moto na nana zilizogawanyikana zikawakalia kila moja, kila moja, kila moja, kila moja. Jambo la nne, wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kunena kwa lugha nyingine na kuambia Roho yupo, namuona anatembea, namuona anatembea, Roho namuona anatembea. Haleluya! Makofi mengi kwa Roho Mtakatifu. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Nilienda kuhubiri maeneo ya Igunga, sikumaliza ujumbe. Roho alishuka, alishuka. Aliposhuka hapa kukalika, hapa kukalika, magonjwa yalifagiwa na Roho Mtakatifu, mapepo yalifukuzwa na Roho Mtakatifu, watu wakajaa Roho Mtakatifu. Walipojaa Roho Mtakatifu, nakwambia wainjilisti wakazaliwa, wainjilisti wakazaliwa. Kanisa bila uinjilisti haliwezi kukua. Kanisa bila uinjilisti haliwezi kukua. Uinjilisti kabla ya uchungaji, uinjilisti wa kwanza, uinjilisti wa kwanza. Tukipiga injili wakaja, ndipo kazi ya kuhani inatenda kazi, kuwalea, kuwafundisha. Haleluya! Uinjilisti unaletwa kwa kubatizwa kwa Roho, kwa huyo Roho Mtakatifu. Haleluya! Makofi mengi kwa Roho Mtakatifu. Hiyo Matendo 10 mstari wa 44 hadi 48. Petro akaenda kwa Kornelio.
Petro alikuwa naomba maombi kabla ya huduma.
Kabla ya huduma.
Hey,
kabla ya huduma alikuwa amepanda kwenye dari, anaomba, anaomba, akazimia. Alipozimia akaona maono. Alipoona maono, waliobatizwa wanaona maono. Wakianza kuomba, yani akianza kuomba kuna vitu anaviona rohoni, wengine hawavioni. Huyo ni roho. Akida Kornelio akatuma watu wamfate Petro kwa agizo la malaika wa Bwana, kwani hapakuwepo wahubiri wengine, walikuwepo. Ukijazwa Roho Mtakatifu kuna mng'ao Muonekano wako kwenye ulimwengu wa roho, watu waliowahitaji walio mbali watakuona, maprofesa watakuona, madaktari watakuona, wahitaji watakuona, wengine wako mochwari wataenda kufufuliwa, wengine wamekatwa miguu wanahitaji uponyaji, watakuhitaji. Petro akawaona, akaambatana nao, akaanza kutembea. Jamaa ananena kwa lugha, yaani saa 1 ina upako wake, saa 2 ina upako wake, saa 4 ina upako wake, kila saa ina nguvu yake, kila dakika ina nguvu yake. Unategemea nguvu ikoje wewe? Ile ya zamani umepotea, unahitaji upya leo, utengenezwe tena, upekwe wingu jingine, upakwe mafuta mengine, ile sauti, bubujiko la Roho Mtakatifu, yale maji yaliyo hai, yale maji yaliyo hai yaanze kububujika ndani yako. Haleluya! Mchapie Roho Mtakatifu makofi, makofi mengi. Hey, Petro alipofika kwa Kornelio, watu wamekusanyika, mioyo yao inataka neno, inataka neno. Hapo andika haraka haraka faida hapa, yaani hapa patachangamka, nisipozitaja hapa patachangamka haraka hapa. Hey, andika faida haraka. Faida ya kwanza, humfanya Yesu Kristo kuwa halisi zaidi ndani yetu. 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 Yaani Yesu Kristo anakuwa halisi, anadhihirika ndani yetu. Hiyo ni faida ya kwanza. Faida ya pili, ulifanya neno la Mungu kuwa la thamani zaidi. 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 Petro alipofika kwa Kornelio, neno ndani ya Petro lilikuwa limeandaliwa. Petro alikuwa na ujumbe ambao umepikwa. Alipoanza kulinena neno la Mungu, Petro waliposikia tu Roho Mtakatifu hakuchelewa, akashuka. Walikuwepo wapagani hawajaokoka. Roho Mtakatifu kazi yake ni kuweka hukumu na hatia ndani ya mtu ambaye hajaokoka. Kwa hiyo sala ya toba, Roho yeye mwenyewe akawasalisha yeye mwenyewe, akawasamehe yeye mwenyewe, akayaandika majina yao kwenye kitabu cha uzima wa milele. Petro alipoona watu wameshukiwa na Roho, wananena, wanamazimisha Roho Mtakatifu, Petro akawauliza watu, kitu gani ambacho kinazuia hawa watu wasibatizwe? Akawachukua, akawaweka kwenye maji, akawabatiza. Na kwambia Roho analifanya neno lake liwe na thamani zaidi kwenye maisha ya mwanadamu. Analifanya neno liwe tamu kila siku, liwe tamu kila siku. Haleluya! Makofi mengi kwa Roho Mtakatifu. Faida ya tatu, uinjilisti wenye mvuto huzaliwa. Uinjilisti wenye mvuto huzaliwa. Uinjilisti wenye mvuto huzaliwa. Hey. Uinjilisti wenye mvuto huzaliwa. Hiyo ni faida ya tatu. Na faida ya nne, hufungua mlango kwa ajili ya kalama zisizo za kawaida na huduma kuwezeshwa. Hufungua mlango kwa ajili ya kalama zisizo za kawaida na huduma kuwezeshwa. Lazima uwe unaandika haraka haraka. Washirika wanaoandika polepole, yaani unajua tu kwanza anayekuhubiria ni nani.
Unajua yuko haraka haraka, yuko mwanajeshi, anataka mambo yatendeke kwa wakati. Sisi hatugojigoji, hapana, maana Roho akishuka ameshuka. Haleluya! Faida ya nne, hufungua mlango kwa ajili ya karama zisizo za kawaida na huduma kuwezeshwa. Hufungua mlango kwa ajili ya karama zisizo za kawaida na huduma kuwezeshwa. Tunapobatizwa kuna mlango unafunguka kwa ajili ya karama zisizo za kawaida na huduma zote zinawezeshwa. Bwana Yesu asifiwe. Faida ya tano, tukamalizie hapa tukaombe. Faida ya tano, faida ya tano, kushinda vita vyote vya kiroho, kushinda vita vyote vya kiroho, kushinda vita vyote vya kiroho. Resha karaborika repa pa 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 pa. Kuna ndimi za moto hapa zinaenda kutokea, kuna mikono ya moto inaenda kutokea, kuna wanawake wanaenda kuwaka moto hapa, kuna vijana wanaenda kuwaka moto hapa, kuna wanaume wanaenda kuwaka moto hapa. Yupo Roho, yupo Roho asiyeshindwa, anayeona, anayetembea kwa sekunde, anayetazama mambo ya siri yaliyo mbali, anayefundisha, anayeleta ujumbe, anayetumia watu. Yupo, yupo Roho Mtakatifu kushinda vita vyote vya kiroho. Mbona umekuwa mtu wa kushindwa shindwa? Mbona vita vya kiroho? Mbona wewe hauna upako wa kupambana navyo? Vikwazo vidogo vidogo unaacha ibada, unauma kidogo kidogo unaacha ibada. Sikiliza, ipo nguvu haipo ndani yako, imepelea. Leo unahitaji, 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 unahitaji. Kuna moto unapita, kuna moto unapita, kuna moto unapita kwa jina la Yesu ali hai. Andika kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 4 mstari wa 8 hadi wa 12. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 8 hadi wa 12. Petro alipoketishwa kwenye baraza, anazuiliwa asihubiri habari ya jina la Yesu. Petro akijaa Roho Mtakatifu, akijaa Roho Mtakatifu, alipozuiliwa hakukubaliana, hakukubaliana. Tukibatizwa nawaambia tunabadilika. Hatukubali kizuizi, hatukubali vikwazo, hatukubali kitu chochote. Resha karaborika repapa. Petro akijaa Roho, akijaa Roho, alipojaa Roho akawaambia, ni halali nyie kumsikiliza mwanadamu, kumtii mwanadamu kuliko kumtii Mungu. Hukumuni. Petro akaongea, akatiririka. Mwanaume aliyejaa Roho, mwanamke aliyejaa Roho, nakwambia mahali popote ukipambana na jambo lolote unajaa Roho. Kwa nini ajae Roho? Ili akabiliane na ule upinzani. Upinzani unakabiliwa kwa sababu ipo nguvu mpya. Haleluya! Makofi mengi kwa Bwana. Andika kitabu cha mwisho, andika kitabu cha mwisho mpaka changamke hapa. Matendo ya Mitume ile sura ya 13 na ule mstari wa 4 hadi wa 12. Matendo ya Mitume ile sura ya 13 mstari ule wa 4 hadi wa 12. Anza kuonesha shauku, anza kuonesha kiu ya kumtaka huyu Roho Mtakatifu. Anza kuonesha, anza kuonesha, anza kuonesha, anza kuonesha. Hicho kitabu nakipenda sana. Kanisa la Matendo ya Mitume lilikuwa sehemu mbili, kuanzia kitabu cha kwanza hadi sura ya kwanza hadi ile sura hadi sura ya 12. Hapo kanisa kitovu kilikuwa Yerusalemu, kiongozi alikuwa Petro. Lakini kuanzia Matendo sura ya 13 hadi 28 kitovu cha kanisa ilikuwa Antiokia, kiongozi wake alikuwa Paulo. Paulo, wakati ulipofika Hapo Antiokia, ile kanisa lilikuwepo na manabii, walikuwepo walimu wazuri wa neno, wanaojua kufafanua Biblia, wanaojua kufundisha neno la Bwana, kufundisha neno la Bwana. Walikuwepo manabii wanaotabiri, wenye jicho, wanaoona mambo makubwa kwenye ulimwengu wa roho, na walikuwa wanamfanyia Bwana ibada na kufunga maombi kila siku. Roho alikuwa anaongea. Leo makanisani Roho Mtakatifu haongei, ni mafarakano, mavita tu, ni kupigana vita. Naona Roho Mtakatifu haongei, haongei. Antiokia, Roho Mtakatifu wakiwa wanamfanyia ibada, akafurahia utii wao, unyenyekevu wao, wepesi wao, uhodari wao, ushujaa wao, ibada yao, kujitoa kwao kwa mali zote na kwa akili zao zote. Na Roho Mtakatifu akasema, akawataja watu wawili, watu wawili, watu wawili, Paulo na Barnaba. Roho akasema, nitengeni Paulo na Barnaba kwa kazi ile niliyowaitia, niliyowaitia, niliyowaitia. Upo wito leo kutoka kwa Roho Mtakatifu, upo wito kutoka kwa Roho Mtakatifu, upo wito kutoka kwa Roho Mtakatifu. Ipo sauti inamtafuta mtu mmoja hapa, ipo sauti ya Roho inamtafuta mtu mmoja hapa. Upo wito, upo wito, upo wito. Roho Mtakatifu aliposema wawaweke pembeni hao watu, maana Roho amewachagua, amewateua, amewateua. Ipo kazi ambayo wanatakiwa waifanye. Baada ya hapo, sauti ya Roho Mtakatifu wakaisikiliza, wakafunga na kuomba. Walipofunga na kuomba, wakaweka mikono juu yao. Maana yake ule wito unahitaji mafuta ya Roho Mtakatifu, mafuta, mafuta, mafuta. Wito bila upako ni bure. Wito bila upako ni bure, ni bure, ni bure, ni bure, ni bure. Wakawekewa mikono, mafuta yakamiminika juu yao, wakapokea upako, ule upako, wakabatizwa tena tena. Walipobatizwa sasa wamekamilika kupambana na vikwazo vyote, kupambana na vita yoyote. Biblia inasema ayayayayaya, wakaambiwa wacheni waende, wacheni waende, wacheni waende, maana lango limefunguka, maana njia zimefunguka, maana anga limefunguka, maana mbingu zimefunguka. Wakaanza kutembea. Biblia inasema Roho Mtakatifu akawapeleka. Hawakuenda peke yao, hawakuenda peke yao, akawapeleka, akawapeleka, wakateremka mpaka Kipro. Majamaa yanahubiri Injili, Paulo ananena kwa lugha, ana upako mwingine, ana mamlaka. Wakati anahubiri akakutana na mchawi mmoja wa Kiyahudi, bali Yesu hey, wakati anahubiri liwali ni kiongozi, akaisikia Injili Paulo anavyoihubiri, ile Injili kambeba. Ilipombeba yule mchawi akaenda kumwambia, acha hiyo imani, usifatane na hiyo imani. Paulo amehubiri, anaona, akaona ndani ya Bar-Yesu. Paulo, Biblia inasema akamkazia macho, akamkazia macho. Alipomkazia macho Paulo akijaa Roho Mtakatifu, akijaa ili apambane, amepata nguvu mpya inayomzidi yule mchawi, inayozidi nguvu za mganga, inayozidi. Je, una nguvu ya kumzidi adui yako leo? Jipeleze leo, lipo neno jipya, wapo wapo, ipo nguvu. Paulo alipojaa Roho Mtakatifu akamtazama hivi, akamwona ni mwana wa Ibilisi.
Akamuona huyo anapotosha haki za Mungu, lakini pia amejaa uovu ndani yake. Paulo, Roho akaongea akasema, angalia, mkono wa Bwana utakuwa juu yako, nawe hautaliona jua, utakuwa kipofu. Pale pale akapofuka. Haleluya! Simama hapo, simama. Namuona mwamba Roho anatembea hapa, nauona uwepo wake, naiona nguvu yake. Inua mikono yako, resakaraboleka repapapapapa rekaraboleka repapa. Inua mikono yako, yupo mwamba Roho, yupo mwamba Roho, yupo mwamba Roho, yupo, yupo asiyeshindwa. Yeye ni mwamba, yeye anafanya mambo makubwa. Fumba macho yako, namuona Roho, namuona Roho anatembea, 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 anatembea. Ipo nguvu yake, hapo uwepo wake. Jesus Christ, inua mikono yako, fumba macho, tulia kabisa. Resakaraboreka repapapapa. Ngoja niwapange watu, naweza ukasimama katikati hapo. Esther, simama hapa. Resakaraboreka repapapapa, nenda nyuma kabisa kule. Resakaraboreka repapapapapa, simama hapa. Resakaraboreka repapapapapa rekaraboreka repapapapapa. Fumba macho, tulia. Resakaraboreka repapapapapapa resakaraboreka repapa reka repapa. Yupo, yupo mwamba, yupo mwamba, yupo mwamba, yupo Roho, yupo, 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 yupo. Anasema na moyo wako, anasema na maisha yako, anasema na ndoa yako. Haya, ya, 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 ya. Ndio, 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 ndio. Anaongea, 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 anaongea Roho, anaongea Roho. Fungua moyo wako, fungua moyo wako. Dakika chache hapa panaenda kuchangamka. Ndio, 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 ndio. Yupo. Anapita, anapita Baba, anapita mwamba, anapita, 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 anashuka, anashuka jamani, ameshuka Roho, ameshuka, ameshuka, ameshuka. Moja, mbili, ndio, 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 ndio. Jiachie, jiachie, jiachie. Nauona uwepo. Aya, ya, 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 ya. Unabatizwa, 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 unabatizwa. Resakaraboreka, repapapapapapa, rekaraboreka. Upo moto, upo moto, upo moto, upo moto, upo moto. Kuna moto unaingia ndani yako. Aya, ya, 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 ya. Achilia. Moja, mbili. Ndio, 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 ndio. Ndio, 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 ndio. Ndio, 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 ndio. Jiachie, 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 jiachie. Namuona Roho anatembea. Nauona uwepo wa Bwana. Aya, ya, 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 ya. Fungua kinywa chako. Aya, ya, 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 ya. Ndio, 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 ndio. Ndio, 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 ndio. Aya, ya, ya, ndio. Fungua moyo wako. Ipo nguvu inapita. Ipo, ipo. Aya, Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Huyo, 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 huyo. Aya, ya, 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 ya. Aya,
Ninakuita, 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 ninakuita.
Kwa jina la Yesu ali hai. Asante Mungu. Kwa jina la Yesu. Amen.